Msanii wa mziki wa Bongo Flava kutoka hapa Plus 255 Bongo Tanzania, Diamond Platnumz siku ya leo of course alikuwa na tukio lake pale Dar es Salaam, umeona Mlimani City, na jambo ambalo limewapeleka pale watu wengi maarufu pia wamekuwepo pale na limekuwa likitangazwa mara kwa mara kupitia media yake Wasafi. Sasa jambo ambalo of course kabla hajaingia ndani ameweza kulifanya pale nje ni kwa mlinzi wake tunayemfahamu Onesmo Rupia. So Simba au Diamond ameweza kumpa zawadi ya gari mpya kabisa bouncer wake au tumuite bodyguard, si ndio? Bwana Onesmo, na ni gari aina ya Alphard mpya kabisa ambayo pia yeye Diamond ameweka wazi kwamba hii ni zawadi tu ndogo ambayo pia yeye pamoja na uongozi wake wa Wasafi wameona inafaa kumpa bouncer wake kwa ulinzi wake ambao pia umekuwa bora katika kipindi ambacho amekuwa naye, yani tangu alivyomwajiri kwa ajili ya kumlinda, wanatembea naye sehemu mbalimbali kwenye matamasha tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Sasa imefika mahali ameona ampatie zawadi ya hii gari aina ya Alphard na kuweka wazi kwamba bwana ni kitu kidogo ambacho yeye na uongozi wa Wasafi kwa ujumla wameamua kumpatia. Lakini kwa namna nyingine tena msanii Diamond baada ya kuzindua sasa kampeni yake ambayo pia imekuwa ikitangazwa mara kwa mara ambayo pia inaitwa Light Your Imagination kutoka Serengeti, amezungumza na waandishi wa habari mambo mengi sana likiwemo pia swala la yeye kushiriki katika au kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Umeona mambo mengi sana yalizungumziwa kuhusiana na hii issue ya Diamond kuto kuhusishwa na tuzo za Grammy, lakini this time around ndo kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumzia kwa namna gani ambavyo of course ilimkata. Hata yeye pia binafsi ameahidi kwamba kuna siku lazima ataileta tuzo ya Grammy nyumbani, yani ataileta tuzo ya Grammy Tanzania. Umeona sasa Diamond pia ameweza kuzungumzia swala lake la kushindwa kupenya kwenye tuzo kubwa za muziki duniani, yani Grammy Awards. Comment yako ni hipi? Mimi naitwa Monny himself. Karibu sana. Endelea kusubscribe YouTube channel yangu ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo siku zote mimi huwa naziweka.